Mume wangu, hizi nywele zimekuwa kubwa sana, uzipunguze sawa?
Usha kunipa hela kunyoa au unajiongelesha ongelesha tu? Hani. Mpenzi, siku ya leo nimechoka sana mke wangu.
Brown, jaribu kuniheshimu na mimi basi kama mke wako. Yaani unaongea na simu kama vile siko pembeni yako.
Wewe mwanamke, naomba ujue mipaka yako. Naomba simu yangu.
Siwezi Brown. Tambua mimi ni mke wako, nina haki ya kupata heshima na kunijali na mimi, sio hao malaya zako.
Naona heshima imeshuka sasa. Kwa hiyo mimi ni malaya. Yaani umeshindwa kujua mipaka yako na kuelewa humu ndani mwanaume ni nani eti. Sasa ngoja nikuonyeshe umalaya wangu. Wewe. Wewe. Hebu amka bwana. Unajiita mwanamke unalala mpaka sasa hivi? Unajua sifa ya mwanamke wewe? Mshenzi ni? Sio muda wa kulala huu. Jinga wewe. Nadhani kipigo cha jana usiku hakija kutosha vizuri. Alafu tambua kitu hiki kimoja, simu ya mwanaume ishikwe ovyo. Pumbavu wewe.
Sawa mume wangu, nimekuelewa, naomba unisamehe.
Sawa mume wangu amekuelewa, naomba unisamehe. Unafanya makosa ili mradi uombe msamaha eti? Nisikilize nikwambie Amina. Masuala ya kipumbavu pumbavu na ya kijinga siyahitaji kabisa. Ukiendelea na ushenzi wako na upumbavu wako utakuja kuniona mimi mbaya. Unanifahamu vizuri. Neno langu kwako wewe ni sheria, haitakiwi kupingwa. Sawa?
Sawa mume wangu, nimekuelewa.
Mimi natoka naelekea zangu kazini. Sihitaji nisikie simu. Sihitaji nione meseji. Sihitaji kitu chochote kile kutoka kwako. Ole wako. Tutaonana wabaya.
Lakini mume wangu, tambua mimi ni mke wako na nina haki zote kama mimi mke kwako.
Lakini mume wangu, tambua mimi ni wewe.
Sasa kwa mfano mimi nikipata matatizo hapa, hutakuwa na taarifa atakupa nani?
Mimi ni ndugu yako. Mimi ni ndugu yako.
Ni mume wangu.
Sasa matatizo yako yanihusu, shamba wewe. Naenda kazini, sihitaji kelele.
Ya Rabbi, naomba unilindie mume wangu. Naomba umlinde na shari zote za viumbe vilivyokuwa hai na visivyokuwa hai. Naomba umjalie riziki mume wangu apate pesa nyingi tupate kula humu ndani. Nampenda sana mume wangu. Naomba umfanye na yeye anipende ya Rabbi.
Wewe. Wewe. Wewe.
Kuna nini mume wangu?
Ah, kuna nini? Mimi nataka haki yangu bwana, sasa hivi usiku nimeshindwa kuvumilia mimi.
Wewe nakwambia nataka yangu nini?
Mume wangu, haina haja kutumia nguvu. Ni jambo la kuniomba tu na mimi nikakupatia. Kwani mimi ni mke wako? Ni halali yako hilo jambo.
Nikuombe. Nikuombe wakati wewe ni mke wangu. Hivi una akili timamu kweli wewe?
Mume wangu.
Mume wangu nini? Mume wangu nini? Mume wangu nini? Nimekwambia hivi mimi na hamu na wewe kwa sababu wewe mimi ni mke wangu. Muda wowote ninapohitaji tendo la ndoa lazima unipe. Utakiwa kunipangia.
Sawa, sijakataa, lakini sio kibabe hivi babangu, kama vita.
Iwe vitani, iwe motoni, iwe wapi, mimi nataka mzigo. Tulia.
Brown. Brown unaniumiza mume wangu.
Fungua.
Brown.
Brown ni nini? Brown ni nini?
Unaniumiza mume wangu, naumwa.
Sio kukunjwa huko. Pumbavu wewe.
Brown.
Nitakuzibua. Nitakuzibua. Usiku. Sitaki majirani wasikie kelele.
Tufanye kistaarabu mume wangu. Subhanallah, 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 subhanallah. Alhamdulillah, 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 alhamdulillah. Alhamdulillah, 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 alhamdulillah. Bismillahirrahmanirrahim. Ya Rabbi, naomba unilindie mume wangu, mlinde na mabalaa yote. Ya Rabbi, nijalie mume wangu anipende, apunguze.
Wewe mwanamke mshenzi, mbwa, dogi cha dogi, mshenzi, unafunga mlango mwenye nyumba hajarudi.
Alhamdulillah Rabbil alamin.
Njoo fungue.
Ya Rabbi.
Mbwa waedi wewe, unajipumulia mwenyewe humo ndani unajinyea. Njoo fungue mlango. Wow. Wewe Amina. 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 Wewe. Fungua nakwambia. Fungua. Mimi nakwambia fungua mlango, unaleta maujinga eh. Nimekwambia. Unanisukumiza mimi. Unanisukumiza. Ya kupiga kofi wewe mshenzi. Unaniburuza mimi. Unaniburuza mimi mbuzi. Nimekwambia wewe mimi. Mimi sipendi kupumua. Nimekwambia hivi, mimi nikaanza kuja humu usiniite jina langu. Unaanza kuita sijui mume wangu, sijui manini, sijui maduara duara. Nakwambia wewe bwana, mimi sipendi hiyo tabia yako bwana. Unapikaga kama vyakula mabichi, sijui manini nini, hayaeleweki. Pumbavu mkubwa wewe. Unanikandamiza wewe mwanamke mshenzi mkubwa. Muone kichwa yake kama bilinganya. Mjinga hiyo. Unanigusa gusa nini umetumwa wewe mshenzi. Uone. Au wanawake wengine. Mimi nishakwambia wewe usifuatilie kwenye maisha yako. Wewe nikwambia nini usifuatilie fuatilie mimi maisha yangu mazuri, mitajiri. Mshenzi mkubwa. Wanawake wengine wa kama taia unanifunika sanda. Toa sanda yako.
Mume wangu jamani.
Usigasigasi. Usigasi. Shenzi wewe kweli wewe mwanamke. Upendi niwe na amani. Ingia unanisumbua, yani mafujo tu mengi mengi. Niache usinishike. Usinishike shike. Unanipapasa. Usinipapasa.
Mume wangu jamani. Utaniumiza Brown jamani.
Mbona upendi Unapenda mbona unigasi wewe mshenzi wewe? Ah. Mwanamke mwingine ah, mshenzi. Shetani. Sijui nini.
Mungu nilindie mume wangu.
Mume, nimekumisi mume wangu, natamani hata nawe muda huu. Upo wapi?
We dada, mume wako ni nani?
Hmm? Mume wangu ni nani? Na wewe unachukua simu ya mume wangu kama nani?
Mimi ni mke wake na Brown.
Mke wake na Brown. Ungekuwa mke wake na Brown nini? Kwanza si nikwambie dada, huyo Brown mwenyewe hakupendi. Brown mwanaume wangu, ananipenda, ananijali, anajua thamani yangu. Na sio wewe kikaragosi.
We dada, hivi una akili timamu kweli wewe?
Sio, umenielewa?
Eh? Brown ameoa, naomba jiheshimu dada, sawa eh? Kama kweli ni mwanamke aliyetimia, tafuta mume wako akuoe akuweke ndani. Sawa?
Wa kwanza kujiheshimu wewe, sawa? Labda nikushauri. Fuata mambo yako na Brown achana naye. Umeelewa?
Toka.
Kama kumfuatilia mume wangu, tafuta mwanaume wako, acha umalaya dada.
Acha simu.
Nisikilize, mimi mwanao ndo kahaba, umenielewa?
Brown niache.
Acha simu.
Brown niache.
Nakwambia acha simu.
Nakwambia dada, jiheshimu. Brown niache.
Wewe.
Brown niache.
Baby, huyu sio mwanamke wangu. Acha kelele.
Brown, mimi ni mke wake dada, naomba.
Baby, huyu ni dada wa kazi. Huyu dada wa kazi tu. Huyu ni dada wa kazi msumbufu. Ukivunja simu yangu, ukiona wewe na sabuni, ukivunja simu.
Dada.
Acha nikuone. Nikwambia hivi. Mbwa hedi wewe. Nikwambia usipende kushika simu yangu. Na mimi zako mwanamke wewe. Na mimi natoka bafuni hivi kama mshenzi. Kama mbwa. Acha simu kwanza. Nisikilize wewe. Kahaba. Mbwa wa heri. Nitakuita niko.
Brown!
Sitaki usumbufu.
Brown!
Bwana okay.
Brown, fungua mlango, mtoto wako unamuumiza. Brown! Brown!
Vipi? Vipi? Mbona kelele usiku nyumba za watu yanakuhusu? Umetumwa wewe.
Sikia mwanangu, sawa, unachokifanya sio kizuri. Nakwambia hivi. Kila siku ya Mungu na mwanangu anafanya ngoma.
Mwanamke wako.
Ipo siku mtoto wa watu wakifa humu ndani, utapata wote kesi humu.
Nisikilize nikwambie, ni mwanamke wako. Mke wangu au mwanamke wako? Nakwambia hivi, usipende kufuatilia maisha ya watu. Ukiendelea kuleta upumbavu, utapelekwa kwa Mwamposa na utapakwa mafuta mtoto wa kiume wewe.
Oya. Mimi ndio nitakupeleka sasa polisi.
Nimekwambia awe polisi, awe mgambo, mwanajeshi, ni mwanamke wangu mimi, sio mwanamke wako.
Wallahi nakwambia kukushtaki. Mbavu mkubwa wewe. Sasa mkubwa wewe msio kampigia huko, unampigiaje hapo? Unampigiaje hapo?
Unalipa kodi wewe? Unalipa kodi wewe? Wewe.
Wewe unasemaje wewe? Nakwambiaje sasa? Mwanamke wako mchukua kampiga huko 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 katika barabara ovyo ovyo huko, sawa? Sio katika nyumba hii kwa taifa yako. Hii nyumba hataki kupigwa wanawake, mwanamke apigwi. Acha pumbavu wewe. Tumia akili za mtaimu. Mjinga mkubwa wewe. Mchukue mwanamke wako kampiga huko, sio katika nyumba hii. Kwa taifa yako. Wewe nyumba yote kama mke ndani ya afya au?
Nisikilize nikwambie, sihitaji kupigizana kelele na wewe. Maamuzi nitakayoyafanya hapa mbele nitakuchinja kama kuku. Wewe. Nakwambia wewe. Haya.
Mbavu sana mwanamke.
Kabla ya yote kwanza Amina, mumeo anarudi saa ngapi? Maana kabla sijafikisha na nataka kukwambia, nijihadhari kabla ya hatari. Sije nikajimaliza hapa bwana mkubwa huyu. Kizaazaa kaniangukia. Aya, Anarudi saa ngapi mumeo? Shida sio kunikuta huko. Shida maongezi ambayo nataka tuongee. Titi for tati mara pa akaja akanisikia nikaonekana mimi mchonganishi. Sitaki hapa, ndo maana najihadhari kabla ya hatari. Anarudi saa ngapi? Kama ndo mida yake basi mamangu tuongee kesho.
Kwanza ni maongezi gani hayo tena Loveness jamani? Mpaka unamhofia mume wangu.
We nijibu kwanza Amina, afu hayo mengine tutajua mbele kwa mbele.
Saa 4.
Kumbe muda unaruhusu. Hivi ndugu yangu, kwani wewe unaishije humo ndani?
Kwa nini?
Sio kwa nini? Yaani mimi unajua, sio mimi tu. Mimi mpaka nimekufuata ujue nakupenda shoga yangu, afu ni rafiki yangu. Japokuwa wanasema familia ya mtu au ndoa ya mtu, sijui maisha ya mtu hayaingiliwi, ila wewe ni ndugu yangu. Usije siku kafia humu ndani tukasema walikuwa wanajua, hawakumuonya, hawakumshauri, tukabeba mzigo wa dhambi. Mimi sitaki. Na maana nataka tuongee, ukielewa haya, usipoelewa haya, likija kutokea la kutokea, mimi kwenye hiyo dhambi sitokuwepo. Nilimwambia akayapuuzia. Wewe mwanaume anakubonda asubuhi, mchana, usiku. Yaani mwili wako kaufanya kama gym yake. Kila siku nasikia pu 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 pu. Wewe umekuwa mnyama au binadamu mwenzetu? Licha ya kukupiga matusi, anakutukana, yaani anakufanya kama vile sijui ni house girl wake. Na umerelax, sijawahi kuona umechukua hatua yoyote. Una enjoy ya maisha eh?
Kwa hiyo Loveness, ina maana nyinyi mkikaa huko nje hamuongei ya kwenu, kazi kuniongelea mimi na mume wangu, si ndio?
Sio tuongee ya kwetu mamangu, sisi ni hapo pua na mdomo. Chumba changu cha kwako cha Tina vimepakana. Lolote linalotokea likisikika upande wa pili sisi tunasikia. Mbona sijamfuata Tina au mbona Tina hajanifuata mimi? Kwa nini tumekufuata wewe? Wewe usiku pu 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 pu. Yaani kwanza tukirudi tu kwenye mihangaiko yetu, ikifika saa 2 tunafanya konyezana, muda bado, muda bado. Akisharudi bwana mkubwa, kwa wewe, jamani mpaka hivi tunaona sisi. Au mume wako kalogwa Amina?
Hapana, wala hata hajarogwa mume wangu.
Kwani sababu hasa inayompelekea muishi hivi ni nini?
Ni changamoto tu za ndoa ndugu yangu, wewe bado hujaolewa. Ukishaolewa, ukishaingia kwenye ndoa, ndio utajua changamoto za kwenye ndoa Loveness. Usione watu wanaishi ndani. Unajua milango na madirisha yametengenezwa kwa ajili ya kuficha siri kubwa za ndani.
Hata kama sijaolewa ndugu yangu, siwezi kuwa mjinga kiasi hiko. Kwa hiyo eti hujaolewa. Kwa hiyo kuolewa ndio watu wanaolewa ndio mnateseka hivi. Mbona mnaanza kutuogopesha sisi ambao tuko nje ya ndoa? Hata tuanze kuziogopa hizo ndoa. Amina, umepoteza nuru kabisa hivi kwenye uso wako. Kipindi kile ulikuwa kiembamba kipota, japokuwa mwili umeongezeka, lakini shoga yangu ulikuwa uko soft, hujafuba, yani umenawili. Sasa hivi shoga yangu hivi unajiona ulivyochoka? Yaani naweza kusema bora hata ulivyokuwa hujaolewa. Kisa ndoa. Kwani wewe mbona mzuri? Hebu unaonaje ukadai talaka ukaenda kuishi maisha yako mengine? Basi kudai talaka uwezi. Mpumzishe, nenda kwenu hata mwezi mmoja miwili ashike adabu. Unajua wanaume akisha kuoa, akisha kuweka ndani, akakuwa anaondoka, anarudi anaikuta anaila, anarudi anaikuta anaila, analala, anaondoka anarudi anaikuta anaila, analala, anaizoea. Baada ya kukuzoea sasa mama anaanza kuichoka. Na usipokuwa mbunifu shoga yangu ndo kabisa. Sasa naona wewe shoga yangu ndo linaloenda kukukuta. Akitoka huko nje anakutana na vyeupe, vyeusi, vipya vipya ambavyo hajavionja. Ndio vinavyomtia jeuri, wewe tena nakuona zigo la mavi. Kwa hiyo shoga yangu usipojiongeza utaishia kuburutwa wewe kama zigo la mavi, utateseka wewe, mwisho wa siku utakuja kupata talaka, mkono huna, jicho limevimba, kama mwenzako Shilole. Umekumbuka yaliyomkuta? Sasa ndio wewe unakuelekea. Chukua hatua mapema. Mimi nakupenda ndio maana nakwambia hivyo. Sina wivu na ndoa yako. Huyo mwanaume sio hata vitu vyangu, ila ushauri tu. Unaumia bure shoga yangu.
Loveness, kitu usichokijua mimi siwezi kuachana na Brown.
He.
Yeah.
Haki ya Mungu.
Usicheke. Hivi Loveness, ushakupenda kweli wewe katika maisha yako?
Amina, kwenye mapenzi mimi usinifundishe.
Maana najua kupendwa, kuumizwa, yani kitu chochote kinachohusiana na mapenzi mamangu nimekipitia. Ambacho sijakikamilisha mimi ni ndoa, na kwa staili hii inipitie kushoto. Kama mambo yenyewe ndo haya. Sio shida zangu. Au mwenzangu unamng'ang'ania una ndugu labda hapa mjini, au wazazi wako wako mbali?
Wala hawakai mbali, wanakaa Chanika.
Chanika shoga yangu, unashindwa kwenda kwenu? Magari mawili nauli hata mimi naweza nikakukopesha. He, wewe mbona wa ajabu au umerogwa shoga yangu?
Loveness, katika swala la ndoa yangu mimi na mume wangu, usijisumbue kunishauri ndugu yangu, unapoteza wakati kwa sababu nampenda Brown na siwezi kuachana naye.
Mama, toba. Mdomo kama kazi yako kula.
Afu huwezi kuamini, yani nimeshazoea, yani kikipigo, nishazoea.
Wewe usina nyie nishikeni.
Kweli, yani huwezi kuamini lakini hivyo yani najikuta tu nishazoea. Yani utakuta hata kama nikimwona yani yuko yani siku labda hajanifokea, yani najiona sipo comfortable.
Mungu wangu amekuharibu vibaya wewe. Haya mama. Samahani shoga yangu. Haya, mimi hilo ndio lilokuwa limenileta. Asije akaja mumeo tena hapa ukabwajika, akaja kuniletea fujo. Mimi mwenyewe mgaega nitamtukana matusi nije kuandikiwa notes. Tuliongea hapa ishia hapa shoga yangu. Ndoa njema mama. Nipo ndani nasubiri kusikia ngumi baadaye.
Ah, kwa heri.
Niambie mke wangu.
I miss you.
Nimekumisi pia. Unajua nini? Kwa mtoto umeniweza sana kwenye mazingira yako. Hapo uliposhika naomba usiachie.
Lakini babe,
Yeah.
si unajua kila mara huwa na tabia ya kukumisi.
Nawe nadhani natambua kila mara na tabia yako kupenda.
Basi muda mwingine sio unaniudhi mume wangu. Kwa sababu nafsi yangu, roho yangu yote inakuwa inaumia.
Unanivuruga sana mtoto unavyosema hivyo.
Kwa kuwa nakutegemea wewe pekee.
Jamani, sio uongo.
Hapana, sikudanganyi, naongea ukweli mume wangu.
Unanivuruga wewe.
Amna. Alafu babe,
Naam.
unacheka nini?
Amna, kuna mdoli tu hapa unaniangalia ndo nikawa naucheka.
Mdoli gani jamani? Mbona unaweza kunitisha?
We dada, nikwambie mara ngapi kama Brown ameoa? Eh? Brown ameoa, ana mke na mimi ni mke wake wa halali, tunatambulika na serikali. Tafuta mume wako dadangu, mbona unakuwa sio muelewa lakini
Lete simu. Acha simu, nakupiga ngumi kwenye kidevu. Acha simu. Nimekwambiaje? Ukiona naongea na wanawake zangu, sitaki.
Ng'ombe, ina maana unaamua kunidhalilisha?
Acha simu.
Brown, mimi ni mke wako, niheshimu, sitaki Brown,
Achia simu. Ngoja, kumbe una
Brown umepitiliza Brown.
sasa nisikilize sasa, nakwambia, usiunavuka mipaka. Unaleta dharau, si ndio? Nalipa kodi, najua naishije. Toka ndani kwangu. Toka.
Brown.
Toka. Toka.
Brown, nisamehe Brown.
Toka.
Brown, mimi naenda huko.
Siku. Unaangalia. Talaka, talaka nikupata. Toka. Toka. Uwa wewe. Nikwambiaje? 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 Nikwambiaje wewe? Nikwambiaje? Ufanyaje? Ufanyaje? Uondoke. Tulia. Nisikilize wewe mwanamke. Sawa? Mimi mwanaume wako nakwambia usipokee simu zangu, unapokea simu zangu. Zinakuhusu.
Mume wangu nisamehe, sitarudia tena mume wangu. Ulikuwa huna haja kunifukuza mume wangu. Haya mambo yanazungumzika mume wangu.
Kama umeshindwa kujifunza kwangu, basi wazazi wako wakukufunza vizuri, uende wakakufunze. Shamba wewe.
Brown.
Unaniambiaje mshamba wewe? Unaniambiaje? Unaniambiaje?
Samehe mume wangu.
Mimi nikusamee leo hii, nikusamee. Nilikwambia mara ngapi? Sasa nisikilize nikwambie, sihitaji kupigizana kelele tena na wewe. Bwana uende ukafanye maisha yako.
Brown mume wangu, Brown.
Brownie. Brownie.
Ua.
Brownie, usinifanyie hivyo. Enda wapi mimi wangu, nisamehe wangu, mimi sio
Wewe utaenda wapi? Simama! Unaniambia utaenda wapi wewe? Unaniambia utaenda wapi? Unaniambia utaenda wapi? Chukua begi lako na utoke.
Naomba unisamehe wangu.
Toka! Sihitaji kupiga kelele na wewe.
Mbona una huruma babangu? Mbona una huruma? Kuwa na huruma at least basi. Hata kama ni
Mshamba.
Brownie. Shem, Shem ongea na Brown asinifukuze. Shem, ona Brown mimi ananifukuza. Mimi naenda wapi usiku huu? Shem ongea na Brown, Shem.
Wewe nisikilize, hakuna shemu ongea na Brown sio nini na nini takataka kibao sisihitaji. Toka!
Brown mume wangu usinifanyie hivyo, naenda wapi babangu?
Brown. Hebu naomba unisikize kwa makini sana. Sawa. Unamfukuza sasa hivi usiku ataenda sehemu gani? Ha? Hebu kuwa tumia basi ajabu kuwa hata akili yako basi.
Nisikilize Jarufu. Huyu mimi ni mke wangu. Sio mke mtu yoyote yule. Haujui makosa gani nataka nifanyie utakataka. Kila siku nakosea yeye. Si unanielewa? Mimi niko na makosa sidhani kama angepiga magoti na kuniomba msamaha. Unajua makosa yote kayafanya huyu, sio mimi. Nisikilize wewe malaya. Naingia ndani nikitoka nisikukute. Maana nikiingia nikitoka maamuzi nitakayoyafanya utakuja kuniona mimi mbaya.
Mume wangu usinifanyie hivyo Brown. Brown mume wangu, Brown. Brown.
Nyamaze basi, acha kulia.
Shem, siwezi Shem.
Sawa. Nisikilize mimi, sawa. Wewe mtu anakufukuza usiku afu utaenda sehemu gani usiku kama huo? Afu mtoto wa kike ukiangalia.
Ndio maana nakwambia Shem, naomba ongee na mimi, siwezi bila Brown Shem, siwezi Shem wangu, naomba ongee naye.
Achana naye, mimi nitaongea naye kesho asubuhi. Ah, subiri kwanza shemu.
Hapana Shem.
Sawa, wewe twende kwangu ukapumzike.
Shem siwezi Shem, mimi bila Brown Shem, mimi naishi maisha gani Shem?
Ongea. Simama, sikiza, simama twende ndani ukapumzike, nitaongea naye kesho asubuhi. Sasa hivi usiku. Si ushaelewa? Unafahamu vizuri eh? Sawa. Kila kitu kitamalizika kesho asubuhi. Achana naye.
We. Nilijua haya yote unamtaka mke wangu. Kwa sababu kila nikigombana naye unaleta mguu hapa. Nilijua toka mwanzo. Mrudishe mguu. Baby ndani.
Wewe Brown wewe, hebu nisikize kwa makini. Tena nisikize vizuri tu. Wewe hujui thamani ya mwanamke. Wala hujui upendo ni nini. Sasa subiri mimi mwanaume mwenzako nikuoneshe nini maana ya upendo. Pumbavu mkubwa wewe.
Nisikili, kwa hiyo wewe unanifundisha nikupenda.
Ya, wewe jaribu tena uone kufanya kile unachokifanya.
Nitishe.
Pumbavu wewe.
Baby.
Brown. Jiangalie. Nakwambia jiangalie. Fanya upe kama papai bovu.
Yaani kwa nini unadhani mjumbe anaishi mbali? Mjumbe si anaishi hapa. Kesho asubuhi naenda kushtaki kwa mwanamke mpaka na cheti cha ndoa. Wewe unajua mjini elfu tunasomana. Unakuta mtoto wa mjini, mimi wa mjini zaidi yako, mshamba wewe. Poa.
Bi Amina, mume wako ameleta taarifa leo asubuhi, yani ya mashtaka kuwa jana umelala kwenye chumba cha mpangaji wako. Sasa sijui hayo malalamiko aliyoleta ni kweli ama sio kweli.
Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi siwezi nikamsingizia huyu mwanamke. Kwa sababu huyu mwanamke anapenda kunifuatilia mimi sana. Mpaka leo hii naongea na wewe, kashanivunjia simu yangu mimi. Kwa sababu gani? Mimi namuelekeza mke wangu bwana, sitaki kitu fulani, sihitaji kitu fulani, yeye anafanya. Si unaelewa? Cha kwanza hawezi kupika vizuri. Anisimamii kama mimi mwanaume kwake. Kuna vitu vingi anashindwa kuplay kwangu. Usiku wa jana leo mimi kaniuma kama mwanaume. Mwanamke ambaye namvesha, namlisha, namsimamia kwenye maisha yake yote. Kwa nini hataki yeye kunisimamia mimi upande wangu kama mwanaume kwake? Nikaamua kumfukuza, nimemfukuza ili mradi sio aende kwa mwanaume mwingine kwenda kulala. Nimemfukuza ili mradi aende kwao, kwa wazazi wake akajifunze kitu fulani. Mwanaume anatakiwa, yani mwanaume aweje, alelewaje? Yeye na kimbelembele chake mimi nimtoa nje. Jamaa kaja akampeleka chumbani. Naye kakubali. Anashindwa kujua kama ni mke wa mtu, mume wake anajisikiaje? Mimi nina moyo, nimemuoa.
Kwa
Kwa hiyo kwa maana hiyo ndio sababu hizo tu kupika sijui ndio sababu ambazo zimesababisha labda ndio mmegombana. Mbona mimi sielewi? Sababu wewe ulikuja ukaniambia kuwa huyu mmegombana naye kachukuliwa kaenda kulala kwenye chumba cha na ilikuwa ni vizuri bora ungekuja usiku kuliko kuja leo asubuhi kusema kutoa hizo taarifa. Ungekuja usiku ingekuwa ni rahisi kuja pale kwenye nyumba yenu tukaweza kumtoa, lakini sasa leo asubuhi kumekucha kama hivi.
Mwenyekiti, mimi naona mume wangu Brown ameshindwa kusema ukweli. Kwani mimi nieleze ukweli. Huyu mwanaume amekuwa kila siku ni mtu mimi wa kunipiga. Haniheshimu mimi kama mke wake. Kila siku mimi ananipiga, ananisema maneno machafu, yaani kila aina ya madhila Brown mimi ananifanyia. Isitoshe kubwa zaidi, hata kwenye kuomba tendo la ndoa, Brown mimi anatumia nguvu, ananiforce. Yaani mimi naishi kwenye ndoa yangu kama vile niko jeshini au kambini. Huyu mwanaume jana ndo amevuka mipaka. Usiku alikuwa anaongea na mwanamke wake. Mimi nikamwambia mume wangu, niheshimu na mimi. Brown mimi ananisema, tukawa tunagombania ile simu. Brown akanipiga sana. Haijatosha akanichukua mimi akaenda akanitupia nje na nguo zangu akaniambia kwamba mimi niondoke. Mwenyekiti, ashu mimi naenda wapi usiku wa manane tena mtoto wa kike? Nikifanyia matukio mabaya. Mpangaji mwenzetu anaitwa Jarufu ndo alonisaidia mimi. Sawa. Brown badala ya kuona Jarufu kanisaidia mimi, anaanza kumsema Jarufu, anaanza kumpa maneno machafu pamoja na mimi. Sio nielewa mwenyekiti. Ndio kitendo kilichomfanya mpaka Brown aje kushtaki hapa, lakini sio mimi ninaniliu, mimi ndio nilomkosea, ni yeye ndio alonikosea mimi. Lakini Brown hawezi kusema ukweli huyu mwanaume. Sasa mwenyekiti, mimi ninachokiona, huyu baba atakuja niwe mule ndani. Nimevumilia, nimechoka, nimeshauriwa sana niachane naye, lakini mimi nimekataa. Nasema nampenda mume wangu na nitavumilia kila hali. Lakini hapo tulipofikia mwenyekiti, mimi naona bora niache. Brown mbele ya mwenyekiti, naomba hapa utamke unaniacha kwa talaka 3. Nimechoka kuishi na wewe, nimechoka kuvumilia madhila yako. Bora niende kwetu Brown. Sijaoa mimi, nina wazazi wangu. Thamini upendo wangu.
Sikiliza Amina. Sikiliza Bi Amina. Unajua neno taraka, yaani ukisema talaka mbingu na ardhi zinatikisika. Ni jambo kubwa sana. Kikubwa hapa ni kufanya suluhu. Wewe hutaki kitu gani na yeye hataki kitu gani? Unaona? Wewe hutaki hiki na yeye hataki hiki. Basi tujue wewe hutaki kipi na wewe huyu hataki kipi na wewe hutaki kipi, basi tujue tunasuluhisha. Lakini sio kusema swala la kudai talaka.
Mke wangu, na naomba unisamehe kwa kila kitu nilichokifanya. Mheshimiwa mwenyekiti, hayo yote aliyosema mke wangu ninafanyaga kweli, ila sihitaji kumpoteza kwa sababu nampenda sana mke wangu. Nakiri mbele ya mwenyekiti hapa, hautoona hata siku nimenyanyua kidole changu kunyooshea, na hautoona hata siku moja nimeugusa mwili wako kwa ajili ya kujeruhi tu. Tafadhali, nipo chini ya miguu yako, naomba unisamehe, nimejifunza kitu, usiniache.
Si umemsikia mumeo? Mumeo anaomba msamaha.
Mwenyekiti, huyu anadanganya. Kama kweli Brown ameamua kubadilika, basi mimi nina sharti hili
Moja.
moja tu. Kwa sababu chanzo cha ugomvi wetu sisi ni huyo mwanamke anayewasiliana naye. Naomba mbele yako mwenyekiti na mimi hapa nilipo, atoe simu yake, ampigie huyo mwanamke wake, amweke loudspeaker, amkatae mbele yangu nisikie. Na badala ya hapo nichukue simu ya Brown, ni block namba ya huyo mwanamke na niifute. Hapo mume wangu unaweza kuwa na amani. Je, utaweza kufanya hilo swala mume wangu?
Unakisikia anachokiongea mke wako? Kwa kuwa unampenda na mmekubali kuwa tunafanya suluhu, basi hauna budi kufanya. Basi tekeleza.
Halo.
Mambo.
Mambo mabaya bwana. Kuanzia leo mimi sikuhitaji, afu mimi nimeoa ujue.
Sasa unihitaji.
Sikupendi, sikuhitaji, niache na maisha yangu, fanya maisha yako. Mimi nishakwambia nimeoa, alafu nampenda sana mwanamke wangu, achana na mimi na maisha yangu.
We dada, nilishakwambia Brown ameoa na mimi ndo mke wake. Hivyo basi, naomba jiheshimu. Tafuta mwanaume wako akuoe. Brown ni mwanaume wangu, achana naye. Acha umalaya dadangu, sawa? Tena nakwambia hivi, yani utakapomuona kokote, kaa naye mbali. Acha umalaya mtoto wa kike, tafuta mume wako akuoe. Tena jiheshimu kuanzia leo.
Malaya nani? Malaya nani kama sio wewe? Tena ukome. Umenisikia?
Kuja hapa. Ina maana Brown, huu hapa ndio mchepuko wako? Wewe. Wewe si mke wa mtu wewe. Umetolewa mahali, mwezi ujao tu unaolewa wewe. Mwanangu. Yaani katika siku ambayo umenivua nguo leo ndio umenivua nguo. Kuanzia leo au niseme kuanzia sasa hivi hautoliona jua mpaka siku ambayo unaolewa na kutafutia kungwi. Sijui kama unanielewa. Na kutafutia kungwi Bihulemu ndio utakuwa naye humo ndani. Najua yule atakufunza atakufunda mpaka utanyooka wewe. Kwenda ndani huko. Na hii simu sikupatie. Nenda huko. Muone.
Vipi mwenzetu anachati na nani? Maana kila siku wanaume wapya. Kila siku wanaume wapya.
Na usinichanganye.
Mara mweusi, nisikuchanganye nakwambia ukweli. Upunguzage na wewe. Kaa. Tulie na mwanaume mmoja. Wa kila mtu wako. Mwanaume mweusi, mwanaume mweupe, mwanaume kibigi, mwanaume kifuto. Ha! Shoga yangu utazeeka hiyo sura. Kaa. Tulia, kitulize iko.
Wewe kwani cha kwako cha kwangu au unataka kitu gani? Au unanisaidia kulipa kodi? Taratibu bibi, njoo taratibu. Tushirikiane kwenye mambo mengine, maisha yangu niachie mwenyewe.
Sio taratibu. Nakwambia hivyo kwa sababu wewe ni udugu wangu na sasa hivi kuna malazi. Kuna kaswende, kuna magonjwa hivi. Nakwambia hivyo shoga yangu kwa sababu nakupenda. Naogopa kuja huko na mapempasi.
Usinichanganye bana. Unaona kuongea tukalale.
Sema hivyo. Sema hivyo hivyo. Lakini kikija kukufika utasema Tina amesema. Nakwambia mimi utasema. Shoga yangu tuachane na hayo. Hivi kwanza huyo Amina yupo?
Sijui.
Shoga yangu, dada anapigwa. Dada anapigwa kama ngoma.
Shoga, sema wewe, sema wewe. Unasema kupigwa, anatukanwa matusi kama sio mke wake, anadhalilishwa aibu. Naona mimi wa chumba cha pili. Mume wake kila siku anarudi amelewa. Jamani, anateseka huyu dada.
Sasa anapopang'ang'ania yeye ni nini? Ana kwao. Yaani mimi kabisa nikae ndani nipigwe kabisa mimi Tina mimi. Mwanaume aniendesha anavyotaka yeye. We na nikasema.
Shoga yangu, tema wote chini, usongee hivyo. Wewe shukuru Mungu umepata mwanaume wako anakusikiliza, unamuendesha wewe. Dada, ungepata mwanaume mwenye roho ngumu kama Brown, usingetolewa shingo na ulivyo na mdomo wewe. Hey. Unapata mwanaume anakuheshimu, shoga yangu anakusikiliza. Sema alhamdulillah, Mungu asante. Mbona mwenzako anahangaika?
Love sio kwangu mimi Tina. Hata angekuwa mabrauni mawili wenye sura kama mbuzi, mijeda iliyoshiba, si waogopi. Mimi Tina mimi sijui hata nimezoea nini. Unajua siogopi wanaume.
Siogopi kabisa. Hata mume wangu humo ndani angekuwa kama Brown. Ha! Pasinge kalika. Pasinge nini? Kalika. Hivi kwa nini usiende kwenu? Mtu unateseka. Unang'ang'ania nini? Ni ugali au kwa kuna njaa?
Dada, unajiamini wewe, unapayuka hata uogopi. Akatokea hapo papo, tunaweka wapi sura zetu?
Wewe namuogopa nani? Si muogope bwana wake mpaka huyo Amina yenyewe. Nani ananilisha mimi? Kwenye kwetu sisema kweli. Wow!
Hiyo shoga yangu, yote 9 10. Mwanamke aliyekamilika kabisa kuitwa nini mwanamke, lazima ailinde na kuitetea ndoa yake. Yaani hicho kitu lazima. Sio kidogo tu nyumbani, kidogo kwa watu. Uvu.
Ha! Mungu nipe maisha marefu mimi, nione maisha ya watu jinsi wanavyoteseka.
Habari zenu?
Tujaziandika.
Salama shoga yangu.
Loveness utapigwa wewe, nakwambia kama ngoma mpaka utaiva nakwambia. Na bado. Si uende kwenu. Unapangania nini? Huyo Brown ni nani? Baba yako mzazi? Ah, babu wewe.
Mtoto mbwa wewe. Mimi sipo. Sipo.
Kwa hiyo unamuogopa?
Shoga yangu sitaki. Ila mimi nitaongea. Mimi sina hivyo shoga yangu kidogo. 50 nusu 50 majinuni. Nitaongea naye nimshauri. Lakini shinda haya. Kilanga kwa tukalale.
Wewe tena mama ushauri. Mengine ya kupitege.
Wewe ndio ya kupita kwa sababu wewe ndio umeanzisha hii mada. Sikuwa huku mimi.
Haya, ngoja mimi nikamwende bwana wangu. Wewe kaa hapo asubiri wanaume zako, waingie wa kila aina.
Wewe kwenda huko na wewe atakushinda.
Brown, samahani mmoja nimezungumza nawe.
Jarufu, mimi nimechoka, nahitaji kwenda ndani kupumzika bwana.
Sawa, haitochukua muda mrefu sawa. Naomba tusogee.
Okay, nakusikiliza.
Nasikia ndugu yangu Brown. Sawa, maisha yako hivyo, jinsi wewe unavyoishi. Kama mtu umemchoka, mwache aende zake. Kuna watu wanampenda, kuna watu wanamhitaji huyo mtu. Haina haja kumnyanyasa, kumnyanyapaa na kumpiga kila wakati, kila muda, kila nyakati. Haupaswi kuwa hivyo bro. Sawa? Okay, kuna leo na kesho. Umempiga kifa mtoto watu ndani? Eh? Unatuwekaje sisi ambao tuna kama jirani zako hapa ndani?
Jarufu, akifa tutazika.
Hapana.
Kwa sababu nimemnunua kwa wazazi wake. Nimemtolea mahari huyo. Kwa kila kitu ambacho nitakachomfanyia kwangu mimi naona ni sahihi. Kwa sababu ni mtumwa wangu, yupo ndani ya maya yangu. Kwa basi wewe kama unataka kuongea na mimi, tuongee masuala ya kiume, sio masuala ya mke wangu wala ndoa yangu.
Na kurekebisha kitu kimoja. Unapotoa mahari kwa mwanamke sio kama unamnunua. Hii ni zawadi ya upendo tu kupeleka kwao. Sawa? Yule bado binti wa watu, bado ana mamlaka ya mzazi wake na babake mzazi.
Sasa nilikuwa
Wewe huna mamlaka naye. Sawa? Nisikilize Brown. Listen to me, please. Sawa? Hautakiwi kumtesa mtoto wa watu. Hautakiwi kumnyanyasa mtoto wa watu. Mpende mtoto wa watu. Sawa, mheshimu mtoto wa watu. Kuna watu wanamhitaji leo kesho huyo mtu. Ukimwacha utakuja kujutia.
kwa nini?
Nakwambia.
Nisikilize Jarufu. Nimekuongea na wewe kistaarabu tu. Na maana nikwambia hivi, mimi na wewe ukitaka tuje tuongee masuala ya kwangu mimi na wewe. Sio masuala ya kwangu mimi na familia yangu au mimi na mke wangu, kwa sababu yananihusu mimi, sio juu yako. Sawa? Na ningejua kama hapo umenitia upumbavu, zeni kama ningekuja kukusikiliza. Naomba siku nyingine ukitaka nisikuvunjie heshima, ili mradi nikae na wewe tuongee vizuri. Naomba usiongelee masuala ya mke wangu tafadhali. Kwa sababu sitokuwa Brown yule ambaye umemzoea, atakuwa Brown mbogo.
Au vipi?
Ndio.
Basi sawa, fanya chochote ambacho unaona kinaweza ukafanya na kikakupendeza.
Kwa sababu ni maisha yangu.
Lakini unapoelekea utaishia gerezani.
Sawa.
Uje na umwita. Usubiri tu. Amina. Ni mara kadhaa narudia kuongea haya maneno lakini hutaki kunielewa. Mimi kusema kweli sina lengo kama Ambavyo mume wako anavyokufanyia. Mimi nataka nikupende, nikuheshimu, pia nikujali. Naomba nipe nafasi angalau nikuoneshe mapenzi yangu juu yangu kwako. Nakupenda kweli, wala sitanii, wala simaanishi kama nataka nikuchezee tu. Nakuhitaji Amina, tafadhali naomba nikubalie.
Hivi Jarufu, unakisikia unachokiongea kweli? Eh?
Naelewa nachokiongea. Na pia nachokiongea kinatoka moyoni Amina. Elewa mwanaume anapokuambia nakupenda. Elewa mwanaume anapokuambia nakuhitaji. Jua namaanisha, sio kama nimekurupuka tu.
Jarufu, unampendaje mke wa mtu? Eh? Hivi uko timamu kweli wewe? Mimi ni mke wa mtu Jarufu. Brown mimi ni mume wangu, tena ni mume wangu wa ndoa. Sio kwamba tunaishi kwamba tumekutana tu. Brown mimi kanioa. Sawa? Tunatambulika kisheria na kidini.
Haijalishi Amina, najua hilo kama muolewa. Hasa mangapi nakufanyia humu ndani? Eh? Asali ni mapenzi? Huo ni utwana, ni utumwa. Njoo kwangu nikupe mapenzi Amina. Sasa unaangalia sehemu ambayo hamna mtu ambaye anaweza akang'ang'ania sehemu kama hii, ambao mbovu. Kwanza mwanaume mwenyewe mlevi, mwanaume haeleweki, akitembea mbele nyuma hajulikani, huku hajulikani. Kwa nini mwanaume kama huyo?
Hata kama akiwa mlevi ndio nimeshampenda. Kwani nikipigwa sinapigwa mimi? Kwani mnapigwa nyinyi?
Amina, usifanye hivyo tafadhali. Tafadhali.
Anipige, anitese, awe mlevi, awe malaya, ni mume wangu mimi. Jarufu, yule ni mume wangu mimi, sio wewe. Sawa? Alafu kingine, jua mipaka yako. Sawa? Jiheshimu. Ninapokuchekea, ninapoongea naye vizuri, usitumie njia hiyo kunipenda mimi kichwani. Sio, unielewa? Hii swala akija kulisikia Brown, mtagombana. Jua mipaka yako.
Amina, haijalishi. Mimi nakupenda sana.
Ah.
Tafadhali.
Unataka uende wapi? Rudi ulipokaa. Jarufu, sogea uliposimama. Mbona hujiheshimu wewe? Eh? Hivi ni kabila gani lakini? Eh? Mwanamume usije ukataliwa ukakatalika. Ni nini lakini? Alafu kingine, mbona kuna wanawake wengi? Eh? Kuna Loveness hajaolewa, hujamuona? Mbona ukamwona mimi na mke wa mtu? Kaka, uko serious?
Mapenzi ni huruma. Na kuonea huruma sana jinsi unavyoishi. Natamani mapenzi yao ningeonyeshwa mimi basi. Natamani nikuweke sehemu ambayo ni nzuri, ambayo wewe utafarijika japokuwa hata kidogo. Nakuhitaji Amina, tafadhali naomba usinifanye hivyo. Mbona unataka kunielewa? Please. Mimi yote hayo utasahau kwangu mimi.
Kitu usichokijua, nina furaha na ndoa yangu. Si unanielewa? Haijalishi napitia nini kwenye ndoa yangu, nimeridhika na nina furaha. Sawa? Sijafusiwa, sijalazimishwa. Brown nimempenda mwenyewe. Alafu sikia, Brown mimi ni mume wangu. Sawa? Tena kanioa kwa ndoa kabisa.
Kwa mume gani mama yangu pia kila siku? Eh? Wewe mwanaume. Amina.
Jarufu, kama umeshindwa kuniheshimu mimi, basi heshimu ndoa yangu. Tafadhali.
Amina.
Niache! Jua mipaka yako. Tusitenguane uzu.